Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa sehemu yoyote ile ulipo. Ungana nasi sambamba katika video zetu mbalimbali kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Ukishare na ndugu jamaa na rafiki si jambo baya, maana Hatua TV na hakikisha updates zote zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania unajulishwa popote pale ulipo. Sasa hayawi hayawi wanasema huwa yamekuwa, lakini wanasema siku zote mchelea mwana hulia mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo binadamu wote tunavifanya tunajihisi ni watoto, lakini tumeshakuwa watu wazima, lakini pia tunadharau kitu kinachoitwa brand. Sasa kama ulikuwa unadharau brand ya mtu, nadhani utajifunza kwa hiki kilichompata Mwijaku. Amekumbwa na jambo moja kubwa zito na ambalo kiukweli sijui kama kuna wanaomuonea huruma, sawa, japo na yeye amejaribu kueleza kwa namna yake kwamba hakupewa pesa, kadhurumiwa ama kuna madai ambayo yatakiwa apewe hela zake lakini hajapewa. Hivyo basi anadai kwamba kitu kilichosababisha yeye avujishe hizo sauti za Nandy ni kwa sababu aliahidiwa kupewa pesa lakini hajapewa, na amethibitisha kwamba ni kweli aliyezungumza ni Nandy, lakini tunafahamu kabisa sheria ya kimtandao ni kwamba huruhusiwi kumrekodi mtu bila ridhaa yake, na hasa mnapokuwa faragha. Kwa hiyo ni kosa namba moja ambalo Mwijaku alilifanya. Lakini pia Nandy amethibitisha kwamba yeye na Zuchu wako vizuri kabisa, wanazungumza na wanawasiliana bila tatizo tangu muda mrefu. Lakini yeye amesema malipo ni hapa hapa duniani. Kama aliamua kufanya hivyo Mwijaku, basi haya anayoyapata sasa ndiyo malipo yake. Unajua imekuwaje na ni kitu gani ambacho kilijitokeza? Hii inatokana na ile sauti ambayo aliivujisha Mwijaku inayomhusisha Nandy akimweleza ama akimwambia Mwijaku kwamba afanye jambo juu ya Zuchu ili amchafue Zuchu. By the way, tuseme iko hivyo kwamba itaka amchafue Zuchu na mambo mengine kama hayo, na ndivyo alivyokuwa ameiandika yeye Mwijaku. Lakini pia akaisambaza akimaanisha kwamba hizo ni sauti ambazo alizisema Nandy, na asipotaka kumlipa pesa yake basi atatoa siri zao nyingi zaidi, kitu ambacho watoto wa kiume wengi walimshambulia na stuff kama hizo, kwamba ni miongoni mwa watu ambao hawana vifua, hawana wanaume. Mwanaume hawezi kufanya kitu kama hicho, ni kitendo cha aibu, lakini pia ni kitendo cha kushangaza na mambo kadha wa kadha. Sasa Mwijaku alirekodiwa katika kituo cha anachofanyia kazi cha Clouds Media leo tena, ambako yeye anafanya kazi ya utangazaji, na huko ndiko ambako bwana Burton Mwemba bwana maarufu kama Mwijaku ameamua kula kiapo kizito sana. Yani ameapa kiapo kizito kwamba ni lazima msanii Faustina Mfinanga maarufu kama Nandy amlipe pesa yake anayoidai, kwamba walikubaliana yeye, la sivyo atailipa hata kama yeye amekufa. Ni kwamba yani kaburi lake kaburi langu, ni lazima pesa ilipe, kwamba hata kama yeye atafariki basi pesa hiyo lazima Nandy aje ailipe, lakini hata kama Nandy atatangulia kufariki bado ataidai mpaka juu ya kaburi lake, kwamba mpaka kufa hawezi kumwacha. Nikimnukuu Mwijaku ambaye amethibitisha maneno hayo katika kipindi cha Leo Tena ambacho anakifanya katika kituo hicho cha Clouds Media, Clouds FM, ambako alikuwa anahojiwa kuhusiana na kutofautiana kwake na Nandy, ambako kumesababisha mpaka akaamua kuvujisha hizo sauti ambazo zilikuwa ni za siri, na ukiangalia wao walikuwa katika hali ya ukaribu muda mrefu, kwa nini amebadilika baada ya harusi? Yaani kimnukuu alisema hivi: kweli sauti inayotembea ni ya kwake Nandy, na nimwambie tu kwamba hela yangu atailipa, kama sio duniani basi hata mbinguni. Nimetangulia mimi au ametangulia yeye? Yaani mwili wake hauzikwi bila kulipa hela yangu, na mimi sizikwi mpaka hela yangu niipate. Yaani nimeweka nadhiri leo siku ya Ijumaa hiyo alizungumza jana. Anasema nife mimi au afe yeye, riziki yangu ni lazima niipate, na nitaandika katika urithi wangu mali chui apewe. Nimeamua. Anasema Nandy anapenda hela. Mimi nimefanya masoko miaka zaidi ya 10. Nikifanya kazi nikaingiza, nikifanya kazi nikaingiza hela, nipe hela ambayo nastahili.
Kwamba sio nafanya kazi alafu hunilipi hela yangu. Lakini akaendelea akasema, tulikubaliana tena kikubwa zaidi ya hiki ambacho nakiona mmekipitia kwenye misukosuko ya harusi. Baada ya kuona amepitia misukosuko mingi, nikasema lipa tu 10% ya malipo yote kama consultant niliyofanya. Siwezi kutumia akili yangu, muda wangu kuedit proposal kupeleka halafu wewe upate tu kirahisi. Anasema anakaa anapiga picha na hela na mume wake wakati ni jasho langu. Alete pesa zangu. Nimeshamwambia Billnass hana maamuzi kwa sababu dili sikufanya naye yeye, nilifanya na mkewe. Nimesema hakuna ndugu yangu atakayenizika kabla sijapewa pesa zangu, na atakayetokea nitamkaba. Sema nitamkaba kabisa, na Jumamosi na kwenda Kigoma. So hakimaanisha kwamba anaenda Kigoma kufanya mambo yake, mambo yakae sawa, pesa zake alipwe. Sasa hii imekuwa na maoni tofauti tofauti na baadhi ya watu tofauti tofauti kwamba Mwijaku mbona amekuwa na tabia za namna hii, na kabla kwenda Kigoma wengine wanasema nao utakuwa umeshakamatwa tayari kwa makosa kama hayo, lakini wengine wakakumbushia kwamba alikuwa anakataa kwamba hakuvujisha zile video za connection akiwa na Manina faragha, na haya sana kuja kutudhihirishia tabia yake halisi kwamba ni mtu ambaye anapenda kurekodi watu, kukaa na vitu, lakini pia anaweza akatoa muda wowote ule ambao anajisikia, kama ambavyo ametoa ya Nandy, basi hata ya Menina pia aliitoa yeye mwenyewe. Na bwana anasema tunashangaa Tanzania imekuwaje, alishinda kesi huyu mjinga kwa sababu ndiye aliyevujisha. Ni moja ya comment ambayo ina matusi mengi ndani yake, nikaona siwezi kuisoma yote, lakini kwamba ni kweli kabisa vitu vinavyohusiana na mitandao Mwijaku anavujisha. Lakini wengine wameenda mbali sana kwamba kinachomtesa Mwijaku amezoea kupewa vya bure na anapenda kufanyiwa kazi. Sasa jasho la wenzie anataka ale yeye. Kwa nini hizo proposal asiandike na kupeleka apewe yeye? Kama kweli hizo proposal ndizo kinachosababisha apewe hela, kwa nini asitumie hizo proposal kwenda kufuata hizo hela zake? Kwa nini anapitia kwa watu wengine mpaka inakuja kujenga chuki na dhahma ya kiasi hiki? Lakini Nandy katika moja ya kupita pita kwake akiendelea kufurahia na mume wake, alithibitisha kwamba sijui ni kwa nini ambacho ameamua kukifanya Mwijaku, lakini ni kaka yangu na tulifanya mambo mengi. Kama anachohisi amefanya yeye ni sawa na ni haki, malipo ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu anajua atakachokifanya na yeye huenda atalipwa hapa hapa duniani. Na alivyoulizwa kuhusiana na uhusiano wake yeye na Nandy, na Zuchu, anasema uhusiano wake yeye na Zuchu uko safi kabisa, hawana tatizo na wamekuwa wakishirikiana kwa muda mrefu, wanapigiana simu na wanawasiliana bila shaka yoyote. Hayo mengine ni Mwijaku ameamua kuwatoa na amesema ni ya muda mrefu kabisa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, na iheshimu na ithamini, na najua ina maana kubwa sana kwangu. So usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kugusa alama ya kengele, na Instagram tunapatikana kwa Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.